We have a dairy project that is supporting the communities. We are trying to empower the community to be resilient and also to move away from on growing maize crop alone and maybe tobacco. So that is why behind us you see the heifers that we are planning to issue out to farmers today. The project, we piloted the project in Kuria East among four cooperatives, specifically Watami, Kegonga, Maeta, and Rebwi. The farmers, we are looking at maybe in the next 2 years, farmers having more milk that they can sell, and then they translate that to income. So that is basically what we have been working on. So we are targeting, for now, we have, by the end of the day, we shall have issued out 107 cows up to now, and we are still hoping to continue with the same, because for the project we are targeting 1,500 farmers.
Adoption of dairy animals in Kuria is a bit challenging because Kuria, from the traditional point of view, are cattle keepers, traditional cattle keepers, that is the Zebu. Now adopting them, for them to change from dairy to, from Zebu to dairy is a challenge, but slowly we are seeing a positive response. Size is shrinking per farmer, and you see these Zebu animals, they need a big space for them to herd the animal to graze outside. But for the dairy animals, in most cases, it requires a small space because we encourage intensive grazing, that is zero grazing and semi-zero grazing. Now it's more convenient for them because they can accommodate them. And also for the Zebu animals, the milk production or the income, the revenue which they get from the animals is very little, because on average they produce like 1 liter per animal. But for the dairy animals, these ones being the crosses, we expect them to be doing an average of 10 liters per animal. So they'll get more income, and they have realized the benefit of this animal, and now they are changing. We have a small processing plant in Nuru Farm, so the market is already there. Nuru Social Enterprise have they process yogurt, and from the processing plant, we expect the market is going to be there. It's going to be readily available. Okay, we mobilize the farmers in groups. They come in groups, and these groups, we have several groups forming a cooperative, and so far we have got nine cooperatives that are doing this program of dairy. So in those groups, we sensitize them on dairy, and we register them in the dairy program. They register with 450 shillings, and then the farmer must have a share per cooperative, a minimum of 1,000 shares per farmer. And then this farmer now is considered to be registered in the dairy. And then from that, they have to pay a prepayment of around 40% of the total cost of the animal. And then we bring in the animal. The farmer, they take the animal, they have to sign down that they are getting the animal on loan. And then we give them a period of 1.5 years, that is 18 months, for them to fully pay the loan.
So far, for the animals that you see behind us that are going to be given to the farmers today, making a total of 107, we are expecting that these cows will actually, because they are crossbreeds, we expect them to give us about 10 liters per day. So if the expected production from these farmers, once the cows have been bred and they have calved down, will be about 1,000, 1,200 liters per day. But going forward, we expect that these cows are going to increase their milk production, but the capacity to handle on a daily basis is 3,000. We can be able to handle 3,000 liters per day and readily available in terms of yogurt and other dairy products that are going to be made from the milk.
Mradi huu wa ukulima ama wa ufugaji naona kwamba utanisaidia, maana nilikuwa mkulima wa mahindi Inapofikia saa kama hizi, mahindi yamejaa kwa nyumba na sina mahali naweza kuuza hayo mahindi nipate fedha za kujisaidia. Kwa hivyo walipoleta huu mradi wa ufugaji, nilivutiwa nao sana. Ndio nikajiunga na Kianja Farmers Cooperative ili niweze kujiunga na wakulima wenzangu watusaidie kwa kututafutia ng'ombe wa maziwa, na siku tutapata ng'ombe huyu amekuwa mkubwa na kuzaa, tutauza maziwa yatusaidie kwa mahitaji yetu ya nyumbani na kwa kuuza kwa kupata fedha za kujisaidia nazo. Ng'ombe wa kienyeji, yaani mix, nilikuwa nazo, nilikuwa nikiuza maziwa, nikaona hayo maziwa yananisaidia kama wakati huu mahindi siwezi kuyauza. Ndio nikaona sasa nijiunge na kikundi cha ufugaji wa ng'ombe za gredi ili niweze kufaidika kuliko kutegemea kilimo cha mahindi.
Kiwango cha mahindi kilipanda kutoka gunia 3 ambazo wakati Nuru haijakuja tulikuwa tunapata kwa eka, kikafikia kwenye gunia 20 ama zaidi kwa eka. Kitu ambacho kimesumbua zaidi ni hii bei ya mahindi imeshuka. Sasa kwa upande huo tena kampuni ikaonelea ilete huu mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Pia nimekulimu upande huo, ninajaribu kushirikiana na wakulima kuwafundisha mbinu za kuweza kuwatunza hao ng'ombe, kuepusha na magonjwa na namna ya kuwalisha ili waweze kutoa maziwa. Kwa hivyo ninategemea kwamba huu mradi ukienda vizuri, wakulima wapate maziwa vizuri, wataanza kupata pesa na mahindi yatabaki kama chakula.
Enda. Na kwa sasa nilianza kwa mambo ya mahindi kwa uongozi wa Nuru, na hiyo ilitupatia manufaa kiasi, lakini ikafika mahali nikakumbuka kwamba tukakumbushana wote kama jamii kwamba hasa maisha ya Mkuria ni chakula ya mahindi na ng'ombe karibu. Sasa tukaona ni vizuri tukiwa na pia tukijiingiza katika ukulima wa ng'ombe ili sasa tuweze kupata manufaa na yale ambayo pia yanaendana na maisha yetu kama Wakuria. Watakuwa manufaa sana kwa kuwa tunajivunia kama jamii kwamba tunakuwa na ng'ombe, lakini pia watakuwa ni ng'ombe ambao ni wa maana, ng'ombe wanaotoa maziwa ya juu, ambao pia kazi yao unawafanyia hapo karibu. Zamani tungekuwa na ng'ombe wale wa kienyeji wengi tuweze kuwatembeza wakitafuta maji, lakini sasa hata kwa mito. Lakini sasa ardhi imekuwa kidogo, njia zingine zimezibwa. Sasa ng'ombe tunaohitaji na wale ambao unalisha kwa hapo nyumbani kwako ukiwaangalia na ukitarajia mavuno ya maziwa kuwa juu. Mimi binafsi nilikuwa nimeanza nao kidogo kidogo, wale cross breed kidogo kidogo. Sasa hao ambao wamekuja nitaongezea kwa ile stock, na sasa nimewapata kwa njia nzuri kupitia kwa ushirika Kianja Cooperative, wametuletea ng'ombe mpaka nyumbani. Nilileta wa grade mmoja nikabidi niwe namweka kando, alafu sasa hao wengine walikuwa ni kama 12 hivi, wale wengine wakiwa kando nikiwalisha kivyao. Lakini sasa yule niliyemleta amezaa, wamepata kama ng'ombe, wamekuwa ng'ombe kama tano, ni watano sasa. Na wale wengine nimewapunguza, nimebakisha tu wawili ambao huwa ninaosha vizuri kwa sababu ya ukulima. Wale wa kienyeji ni wakulima tu, wale ng'ombe wa kulimia. Lakini pia nina maono kwamba iwapo nitaona kwamba wanaleta matatizo na hawa niwe nimewafuga wananiletea hela ya kutosha, mapato ya kutosha, hata wale naweza waachilia ili niweze kuwa ninalima na tractor ama kwa jinsi zingine. Angalia kutoka kwa shida ambayo ilikuwa ikitokana na wizi wa ng'ombe, maana wale wa kienyeji ni ng'ombe wa mbio. In fact mimi huwa ninawaita ni ng'ombe wa wale wa marathon. Sasa hao wakati tukiwa nao wengi walikuwa wizi ulikuwa ukifanyika mara kwa mara. Viongozi kwa mfano watawala walikuwa hawalali, unasikia kijiji hiki kimeibiwa na kile, na ng'ombe hao wanakimbizwa, wanaenda mbio sana, wanaenda. Lakini sasa hawa tunavyowaona ni ng'ombe ambao sio wa rahisi kuwaiba, kwa hata ku-identify mahali wameenda ni rahisi kuliko wale wengine ambao ni wengi na wamefanana. Sasa jinsi hiyo kwa vile ambao tutakuwa na pia hao ni ng'ombe waliokuwa wakiachiliwa tu hivi hivi, Hata kuwapata mahali wamewekwa kama boma ilikuwa ni rahisi, lakini hawa ni ng'ombe, unajua ng'ombe wako yuko mahali na unamhifadhi namna gani, hata kama ni kwa nyumba yake mahali hakika. Wizi wa wale ilikuwa ni rahisi kushindwa hawa.
Cha kuongezea ni kwamba area yetu sasa hivi kupata maziwa ni shida. Maziwa huwa tunategemea Wamasai, wanatoka huku ng'ambo, wanaleta huku kwetu, ndio sana sana tunatumia katika jamii zetu. Sasa kwa kuona hivyo, ndio tumeanza kusaidiana kimawazo ya kwamba tununue ng'ombe wale ambao watatuletea maziwa ya kutosha mahitaji ya hapa kwetu Kuria.